Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Lakini ukiachana na Gede, mimi nafikiri leo waandishi tukubaliane, Stephane Aziz Ki tumtoe jina la master, tuanze kumuita shule ya mpira. Yaani Azizi ndiyo shule ya football. Yaani mpira unavyotaka kuchezwa, Azizi ndio mwalimu, yaani ndio darasa lenyewe, inabidi uingie pale usome.
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na ripoti ndio nayo hii leo ni kutoka ndani ya Young Africans pamoja na mchezaji wao Aziz Ki, Master Ki ambaye kwa hivi sasa anaonekana kufanya vizuri sana ndani ya Young Africans. Sasa kuna taarifa gani kuhusiana na Aziz Ki? Kabla sija kujuza, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado hujabonyeza mpaka hivi sasa. Lakini pia ukiambatana na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuruhusu kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa zipo tetesi kwamba mchezaji Aziz Ki huenda asiwepo ndani ya Young Africans kwa msimu ulio unaokuja kutokana na kiwango chake kuzidi kupanda barani Afrika na timu nyingi kuonesha nia ya kutaka kumuondoa ndani ya Young Africans. Na kwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba wakala wake ambaye anaitwa Zabron Traore yupo tayari jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mazungumzo na Young Africans kuona kama wanaweza kumbakisha Aziz Ki ama ndo hivyo basi wakubali tu ofa ambazo zinakuja kutoka mataifa mengine. Nikwambie tu kwamba huyu Zabron Traore ndo ambaye anamsimamia pia, yani ndo wakala pia wa Pacome Zouzoua, ni wakala pia wa Yao Kouassi, lakini vile vile ndio wakala wa Joseph Guede. Unaona, kumbuka hao wote wanatoka kwenye ukanda mmoja. Kwa hiyo Aziz Ki mpaka hivi sasa inaelezwa kwamba mkataba wake unaweza ukaisha mwezi Juni, unaona, na Young Africans kwa hivi sasa wanaangalia namna gani ya kumuongezea mkataba, lakini wakala wake na yeye ndo hapo hapo ameona kwamba ndo sehemu nzuri ya kuweza kufanya mazungumzo na Young Africans kuona kama wanaweza wakaongeza mambo ya wadau pia, unajua issue za fedha na vitu kama hivyo. Lakini kama atashindwana, manake Aziz Ki itatakiwa kwenda kucheza soka maeneo mengine. Kumbuka kwamba Aziz Ki ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia alitajwa na kocha wa Mamelodi Sundowns kwamba anacheza vizuri na kama ametamani kwamba anatamani kuwa naye, na kama mshauri kwamba ili tu aendelee kufanya vizuri inabidi awe mtulivu kwenye kufanya maamuzi na aongeze pace, kwa maana aongeze kasi wakati akiwa amelikaribia lango atazidi kuwa bora zaidi. Huo ndio ushauri ambao na kocha wa Mamelodi Sundowns alipata kumshauri kipindi amekwenda pale Afrika Kusini. Kwa hiyo swali linalobaki ni kwamba Aziz Ki hatafanikiwa kubaki ndani ya Young Africans, na ukumbuke kwamba huyo ndo ambaye anaongoza kwa ufungaji wa mabao kwa hivi sasa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara, kwa sababu mpaka hivi sasa ameshatupia mabao 16 nyavuni, akifuatiwa na Faisal Salum, mchezaji wa Azam ambaye pia amewahi kuchezea ndani ya Young Africans. Kwa hiyo kama Aziz Ki ataondoka, manake Young Africans watakuwa wamepungukiwa na moja kati ya vifaa muhimu sana katika kuhakikisha kwamba wanatetea mataji yao. Mwisho wa siku hili bado lipo ndani ya uwezo wao, ni swala la wao kuweka fedha kutosha ili kuendelea kumlinda Ki Master Ki Aziz ndani ya viunga vya Jangwani.